Lajnatu Tahkim, meza ya majaji mkiongozwa na Alhabib Ustadhi Abu Afani, namuona Ustadhi Saidi Abu Afani, jina la lakabu Mtafaf, karibu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Wazee wetu ambao mpo hapo nyuma na mikongojo yenu, Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Viongozi wa JUAKITA mkiongozwa na dada yetu mwenyekiti wetu Bi Habiba Sekinyuku, lakini katibu wetu Bi Kudra Mwenye Mvua, makamu mwenyekiti Bi Asia, na mwenyekiti katika kamati ya nikumbushe maendeleo ya jamii Bi Fatma binti Yusuf, usingizi wangu. Lakini jambo la ajabu bwana, mwenyekiti wa wilaya, mambo haya hatujawahi kuona wenzie, sijui hana usingizi. Hilo namwachia mkurugenzi wa dawa, atamalizana. Kina mama wote mliohudhuria hapa na kina baba na vijana wetu mliofanya mambo makubwa, mambo ambayo la tuhsa ajaibuha. Nirudie kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nilikuwa nimemsahau katibu wa kawi Ustadh Juma, simama utoe salamu. Alaikum salam. Kwa sababu nilikusahau ndio maana nikwambia usimame utoe salamu. Maana nimeona ndevu tu. Na afisa maendeleo wetu wa jiji nimuombe naye asimame kwa nafasi ya kipekee atoe salamu. Bi Zainab, fatafadhali mashkura, atoe salamu. Asante. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nikuwa sina maneno mengi kwa sababu nimewiwa kwa furaha kubwa niliyokuwa nayo, na furaha yenyewe kitu kilichofanyika la mithala la, ni kitu ambacho hakina mfano. Kitu ambacho hakina mfano, hakijawahi kutokea. Sisemi Dodoma mjini, bali nasema Tanzania nzima. Kwa kweli nikushukuru sana Dr. Kifimbo kwa fikra hii hai uliokuja nayo. Kwanza kufanya jambo la mashindano ya Qur'ani, ambapo Qur'ani tumeambiwa ndani ya Suratul Baqara, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, Qur'ani ambayo ni hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, ni mwongozo kwa watu, lakini ni mwongozo uliokuwa wazi, hauhitaji tochi, uko wazi kabisa. Lakini wal furqan ay alqur'ani alfariqu baina alhaqi wal batil, Qur'ani ndio kitabu pekee chenye kukutofautishia wewe haki ni ipi uifuate na batili ni ipi uachane nayo. Qur'an. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi ambao ni vyema sana tukadili kusomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, kusikizishana kitabu cha Mwenyezi Mungu, kunasihiana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Nabii Muhammad, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wakikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu fima bainahum, na kile kitabu wakawa wanasomeshana. Unasome ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo litakuna kalimatullah hiya al-ulya, neno la Mungu liwe ndio la juu, wa kalimatul batila hiya sufla, na neno la batil liwe ndio neno la chini.
Dawa aliyoifanya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dawa yenye subra, dawa yenye uvumilivu, dawa yenye uongofu, dawa yenye mvuto na kuhamasisha watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Mheshimiwa Dr. Kifimbo, nishukuru sana kwa nafasi hii niliyopewa, na niwashukuru sana wakurugenzi wangu kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa sababu mlikuwa mnanipa reference nukta hadi nukta kwa kila mnachokifanya. Kwa kweli nimeridhishwa na hili jambo lililofanyika, lakini la zaidi niwaambie walimu tuungane. Bila kuwa wamoja haya mambo hayawezi kufanyika. Na hili mlilolionyesha hapa, mmeonyesha ule umoja wenu ambao Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Leo tumeshikamana, tumeonyesha umoja wetu katika dini. Na nashukuru nimemuona hata Ustadhi Hussein yupo. Simama Ustadhi Hussein, umependeza, umevaa koti zuri linaendana, au hujasimama vizuri bwana? Si mnamuona bwana Ustadhi Hussein? Na huyu ni mwenyekiti wa BAKWATA kata ya Nkuhungu. Na Nkuhungu kule wama adraka Mankuhungu. Alhamdulillah. Anatoka mwenyekiti wetu wa wilaya. Mungu ambariki sana. Huu ni umoja. Bila umoja tusingeweza kufanya haya. Na tusikubali katu mtu yoyote akaja tupo kwenye jambo letu akataka kutugawa. Nataka niseme taasisi ziko nyingi, lakini kila taasisi na jambo lao. Muda wa kwamba tu tuwe katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini kuna taasisi zingine hazianzishwi kwa lengo hilo. Kuna taasisi watu wanaanzisha kwa lengo kutaka ukubwa tu, kutaka umaarufu tu, na kuja kuwarubuni, pengine mtaletewa huko, sitaki kusema mengi. Jamani, tutulieni katika dini, tuweni wamoja katika nini? Dini aliyotuletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na taasisi zote ziungane ziwe pamoja. Uislamu ndio dini yetu ya haki tuliyoletewa kupitia kinywa tahara cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutuacha katika makundi makundi, kama kuna makundi tunayaleta sisi. Kubwa zaidi, tudumisheni umoja, tupendane, tusifarikiane. Hakuna kitu ambacho sumu ya maendeleo kama kufarikiana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msigombane mutafeli, ile nguvu yenu ya umoja wenu na mshikamano itaondoka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa dawa zake kubwa alikuja kuunganisha makundi yaliyoachana mpaka yakawa makundi hayo yakatoka katika taasubu ya makundi, wakatambulika kwa nembo ya Uislamu, walladhi sammakum. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewaita nyinyi kuwaita Waislamu. Tukumbuke kipindi cha Mtume Muhammad kuna makabila mawili, moja lilikuwa linaitwa Ausi na lingine Khazraj. Haya makabila yote Nabii Muhammad aliyaunganisha baada ya kuishi katika taasubu za ukabila, wote akawaita ni Ansar, watu wa Madina, na wote wakawa sawa, hakuna mbora kuliko mwingine. Hebu tuishini tahta midallati Rasulillah, chini ya mwavuli wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu mzee wetu mzee Alhaji Ismail Abdallah Daudi, narudi tena kukushukuru sana, asante sana. Huyu mzee kanilea, mliokuwa hamjui, huyu mzee kanilea. Kwa hiyo nikimuita babangu wala sikosei. Nimekulia nyumba hii na familia yake mimi ndo nimeisomesha kuanzia wale wajukuu mpaka, kwa hiyo humo ndani mimi mwenyeji sana. Walilahi alhamdu, toka nilivyokabidhiwa kwake na Sheikh Ahmad Zubeiri rahmatullahi alayhi wa ridwan, mzee ameendelea kunilea mpaka safari yangu na kwenda nchini Tripoli Libya, nimeondoka katika mikono yake iliyokuwa salama. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, akuhifadhi, aendelee kukupa afya njema, uendelee kulea Uislamu na Waislamu. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa kwa sababu ni mshauri Wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Hapo ulipo huhitaji kudanganywa na cheo kingine chochote cha mtu wote. Hivyo vyeo vingine vipo tu, lakini cheo kikubwa kikutoshe hicho. Kuwa mshauri wa mufti si mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana. Tunakuheshimu sana, tunakupenda, tunakuheshimu kwa utu uzima wako, lakini kwa namna unavyojitoa wewe mwenyewe, lakini unavyojitolea katika mali zako kuhakikisha unasimamisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na mimi nataka nikwambie, madarisi hizi zote ziko chini yako, wala usiwe na madarasa moja tu. Madarasa zote ziwe chini yako, endelea kuzilea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na niombe radhi mkurugenzi wa dawa, naomba nipeleke hii microphone na mimi nitakuwa na haki ya kumkaribisha mzee wetu Alhaji Ismail Abdallah Daudi, mshauri wa Mheshimiwa Mufti, aweze kutoa neno ambalo yeye analo na sisi tuwe tayari kupokea na kufanyia kazi. Karibu mzee wetu Alhaji Ismail Abdallah Daudi, tafadhali mheshimiwa, unaweza kusimama?
Asimama.
Ha?
Atasimama inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.